Habari yako popote ulipo, na fikiri uko vizuri kabisa. Leo nimekuja mpaka maeneo ya Mbezi Beach. Nimekuja hapa katika nyumba hii ambapo kiukweli kumetokea tukio la kusikitisha sana. Tukio la ndugu yetu ambaye anaitwa Neema Lameck kuuliwa kikatili. Amenyongwa nyumbani kwake hapa, na kiukweli ni tukio ambalo kila mmoja limemgusa kwa namna yake. Watu wameumia sana. Mbele yako niko na baba mzazi wa marehemu ambaye nitazungumza naye hapa, atueleze vizuri ilikuwaje mpaka tukio hili kutokea, ili pengine wewe pia uweze kufahamu nini hasa kimesababisha ndugu yetu Neema kupata jambo hili hadi kupelekea kupoteza maisha. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba mzee. Habari za?
Poleni sana.
Asante, tumeshapoa.
Poleni sana, na fahamu ni msiba ambao kiukweli ni ngumu kuweza kuupokea kirahisi.
Ndiyo, sawa.
Neema alikuwa ni binti yako wangapi?
Huyu binti yangu wa nne na ndio mtoto wa mwisho.
Wanne. Okay. Sawa, na nataka nifahamu kwanza, kwa mara ya kwanza taarifa za msiba wa binti yako ulizipata ukiwa wapi? Nataka nifahamu hilo kwanza.
Nilizipata nikiwa Singida.
Singida. Okay.
Sawa sawa.
Na nani ambaye alikupigia simu?
Nilipigiwa simu na mdogo wangu, mchungaji.
Yeah. Mchungaji.
Ndio.
Okay. Sasa naamini watu wengi wangetamani kujua nini hasa pengine kimepelekea hili kutokea, kwa sababu taarifa ni kwamba binti yako amenyongwa nyumbani kwake. Sasa baada ya kufika hapa, nataka nielewe kama baba, pengine taarifa hizi ulipewaje? Walikwambia hasa sababu ni nini?
Yaani sababu za kifo cha binti yangu hazijulikani, ila binti yeye kanyongwa, na hizi taarifa tulipata kwa majirani ambao walifika kwa mara ya kwanza kumwona marehemu. Ndio.
Okay. Sasa hao majirani walikwambia siku hiyo ya tukio ilikuwa lini?
Ilikuwa siku ya Ijumaa kwenye mida ya saa 7 za mchana.
Ijumaa. Okay. Walikwambia ilikuwaje tukio zima?
Yaani hawa majirani wanavyosema, ina maana huyu marehemu alikuwa na binti yake wa kazi pamoja na wanawe wawili. Huyu binti wa kazi huo muda alikuwa ameenda sokoni. Huyu binti akiwa sokoni ndio huyu muuaji wakati ndipo alipoingia. Na maana muuaji alipoingia ndio akamkuta huyu binti sebleni, huyu marehemu akiwa na wanaye wanatazama TV.
Wale wawili hao.
Wanaye wawili. Huyu muuaji, kuna kijana wake mkubwa wa miaka 6, wakati anawaelezea majirani, alipoingia huyu muuaji kaingia sebleni akiwa hana shati na viatu aliviacha kwa nje. Alipoingia moja kwa moja akamvamia binti, akamkaba shingo
Mbele ya watoto.
mbele ya watoto, akaanza kumpiga pale pale, akamvunja shingo. Na mtoto anasimulia kwamba akamshika mama shingo na akanyonga shingo, kalia ka, ndio akamvalisha mkanda wa suruali, kamburuta mpaka chumbani. No, na akawaeleza watoto, kaeni tulieni hapa hapa, endeleeni kutazama katuni.
Akampeleka chumbani kwake marehemu.
Chumbani bafuni kule ndio akautupa ule mwili. No. Ndio muuaji yule akawa ametoka akakimbia. Baada ya muda binti wa kazi akawa amefika. Kaja akaingia, alipofika akakuta watoto wanalia. Akawa anauliza, vipi, mbona mnalia nini? Kaambia anko aliingia ndani kamuua mama. Anko gani? Akasema anko tu aliingia hana shati, kamvunja mama shingo, kamnyonga, kamburuza, kamtupa nani chooni. Kamwambia dada, usiende huko chumbani, utaenda kunyongwa na wewe. Na kweli yule binti mfanyakazi akaogopa kuingia chumbani. Akawa amerudi, ndio akawa ametoa taarifa.
Na majirani wao hawakupata bahati ya kumuona muuaji baada ya kutoka humu ndani?
Majirani walimuona. Kuna rafiki yake wa karibu, kuna binti mmoja yuko hapa jirani na kijana mmoja yuko saluni. Ndio wale walikuwa watu wa kwanza kwenda kuona mwili wa marehemu.
Okay. Lakini muuaji hawakumuona.
Muuaji hawakumuona.
Okay.
Walikuta keshatoka keshakimbia.
Okay.
Kwa kipindi cha nyuma pengine ukupata kusikia labda matukio kama haya, labda mtu amekuja hapa kufanya vurugu kwa binti yako, ukuwahi kusikia labda shida kama hizo?
Sijawahi kusikia, hatujawahi kusikia.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa nataka nifahamu kitu kimoja. Wakati pengine huyu mtu anaingia humu ndani, mume wa binti yako alikuwa wapi kama uliambiwa?
Hakuwepo, alikuwa kazini. Sawa, ndio.
Maisha ya binti yako na mumewe yalikuwaje? Nataka nifahamu tu kwanza hapo mahusiano yao, kulikuwa na amani pengine? Nataka nifahamu tu uhusiano ambao ulikuwepo au maisha yao yalikuwaje hasa.
Kwa ukweli maisha yao yalikuwa sio mazuri. Ilikuwa ni ya maneno maneno, ugomvi gomvi ambao unasababishwa na yule bwana. Na huyu bwana kutokana na mwenendo wake, yani hakuwa mwaminifu. Unakuta anarudi saa 8 za usiku, saa 10 na anakuja na wanawake mbele ya binti. No.
Okay.
Ndio.
Yeah. Na ni matukio gani ambayo ukiacha pengine labda hilo kuja na wanawake kwa binti hapa nyumbani, labda kuna mengine ambayo pengine binti yako alikupigia simu kukueleza baba kuna 1 2 3, ni vitu kama hivyo ambavyo pengine ilikuwa sio vizuri?
Kuna kipindi huyu binti mwaka jana kwenye mwezi wa 12, jinsi walivyokuwa anaishi na huyu bwana, akawa jinsi alivyokuwa anamnyanyasa, vitisho, nitakuja kukupiga, nitakuja kukuumiza. Huyu binti ikabidi atoroke na watoto, akaja paka nyumbani Singida. Tukaja tukawakalisha. Kwanza kabla ya kuwakalisha si tulikataa, tukamwambia si bwana, binti yetu hatutaki tena arudi Dar es Salaam, wewe utakuja kutuletea maafa. Basi hawa huyu bwana na ndugu zake wakawa wamekuja paka nyumbani, akabembeleza, akaomba msamaha, tukasuluhisha. Na aliporudi huyu binti, huyu bwana akaendeleza mambo yale yale, sababu sisi binti yetu ni mpole na ni mkimya. Sasa akawa haelezi paka alivyomkuta haya. No.
Na ndoa yao ina muda gani?
Kwa 2019 ina miaka kama kwenye miaka mitano. Na miaka mitano.
Na ndani ya miaka hiyo tabu zilianza lini pengine katika ndoa yao?
Yaani tabu naona labda imeanza siku nyingi, na maana labda si alikuwa anavumilia, ila sasa hii ya mwaka jana mwezi wa 12 alipozidiwa na hayo matatizo ndio ikabidi atoke kwake, ila sina uhakika sasa labda shida ilianza lini. Ina maana labda ilianza muda tu mpaka uvumilivu ulipoisha ndio ikabidi atueleze.
Sawa. Sasa baada pengine ya taarifa ya msiba kutokea, nataka nifahamu mkweo, yani mume wa marehemu, alishiriki pengine kiasi gani kwa karibu na wewe? Labda nataka nielewe ulipata ushirikiano wa kutosha kwa mkweo?
Yaani upande wa mkwe wetu ushirikiano ni 0%.
Kwa nini?
Yaani kwanza toka msiba ulipotokea hakutupatia taarifa wala kutupigia simu, na ana namba zangu na namba za mama. Na paka tumetoka Singida paka tumefika hapa hakuna kutupigia simu paka tumefika nyumbani kwake. Na tulipofika hapa hatukupokelewa na mtu yeyote. Ikabidi tukae tu, tukaingia tukakaa, tumeingia kwenye saa 10 za jioni. Tumekaa nje mpaka saa 2:30 za usiku. Hatujakaribishwa ndani wala kuja kutusalimia, hata kusema wazazi wangu poleni, hata salamu. Ikabidi tukae hapo nje. Kaja kapatikana mzee mmoja wa Kichaga, mzee Elimo, ndio akaja kauliza hawa wageni wameshapata hata maji au nini? Watu wakamwambia hawa hawajapata chochote, chakula wala maji. Ndio huyu bwana alipoelezwa hivi ndio kaja kutuomba sie msamaha, na sababu ilikuwa usiku na si wageni hatuna pa kwenda, ikabidi tuingie ndani, la sivyo si hatungeingia hata ndani. Na toka tumefika hapa leo ni siku ya 3. Huyu bwana toka mtoto huyu Neema amefariki toka siku ya Ijumaa, hajawahi kulala hapa ndani, na anakolala hatujui, na hana ushirikiano, na hatujawahi kusalimiana hata mara moja toka tumefika hapa.
Na mmeonana?
Tunamuona hata akipita hapa.
Amekuona kabisa mkwe, amekuona ni
Ametuona kabisa.
anakupita.
Na sababu alituomba na msamaha, ina maana ametuona. Akija yeye na mambo yake, hata ndani haingii kabisa kwake.
Na hamjakaa pengine kuzungumza wewe na mkweo?
Hatujakaa hata sekunde.
Sasa unafikiri pengine shida iko wapi? Kwa sababu imetokea ishu ya msiba, kwa hiyo lazima familia mke pamoja, yeye pia ni mtoto. Kama mzazi unafikiri pengine wapi kuna shida na kwa nini pengine mkweo anakuwa hivyo?
Yaani tunashindwa hata kumuelewa. Sababu sisi ni wageni, yeye angetupokea, angekuwa karibu lazima tungeongea, sababu mambo ya kifo haya ni mambo ya kawaida na lazima yanatokea wakati wowote. Na sisi kutokea wala hata hatuoni ajabu, ila tu yeye hana mapenzi na sisi na hatuelewi ujasiri wa namna hii yeye anaupata wapi. Ndio.
Kama unavyomsikiliza hapa baba wa marehemu mzee Lamek akielezea tukio ambalo limetokea kwa binti yake, na unaona kabisa ni Neema ameuliwa mbele ya watoto wake, yaani muuaji alikuja kumnyonga marehemu mbele ya watoto wakiwa wanashuhudia. Mwanawe wa mwisho ana miaka mingapi?
Ana miaka, ndio anafikisha miaka 28, ni wa mwaka 94.
Anasema mwanawe wa mwisho marehemu.
Marehemu ndio mtoto wa mwisho.
Mtoto, yani namaanisha mtoto wa marehemu wa mwisho ana miaka mingapi?
Ana miaka 2.
Miwili. Ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Kiume. Na wa kwanza?
Ni wa kiume na ana miaka 7.
7.
Yuko darasa la kwanza.
Okay. Sawa. Sasa baada ya kutokea hili tatizo la binti yako kuuawa nyumbani kwake ndani, mmechukua hatua gani kama familia kwenda labda kwenye sheria, labda polisi, kujua utaratibu ukoje?
Jinsi namna ya kufuatilia, si tulikuta wenyewe wameshatangulia, sababu baada ya tukio hili kutokea walienda karipoti polisi, wakawa wamekuja hapa, lakini walikuja bila waandishi wa habari, walikuja tu wao wenyewe. Sasa si tulipofika hapa sasa hatukuridhika na ufuatiliaji wao, ndio ikabidi tuanze kufuatilia ili tupate msaada, hata waandishi wa habari wajue, ili mambo haya yaonekane hata kwenye vyombo vya habari. Ndio.
Okay. Na mpaka sasa hivi mmefikia wapi? Mmeambiwa nini pengine kinaendelea katika ile? Kuna mwanga wote mmeupata?
Yaani mwanga kabisa ni bado. Hata hivi ninavyoongea ndugu yangu ndio ameondoka mchungaji kwenda kufuatilia haya mambo, anaenda polisi.
Okay.
Ndio.
Lakini familia ya mume ipo hapa?
Hapa tunavyoongea na waandishi wa habari hakuna ndugu yeyote ambaye yuko hapa.
Wa mume.
Na tuko wenyewe tu ni wageni.
Sasa wakati wa uhai wa watoto wenu, mahusiano ya familia ya mume na mke, yani familia yako na familia ya mkweo yalikuwaje? Ukiacha wewe na mkweo, familia kwa ujumla nataka nijue.
Yaani familia ya
Ya kwako na ya mkweo, mahusiano yalikuwaje?
yani mahusiano yake ilikuwa yani ni hafifu sana, sababu alikuwa hataki watu wafike nyumbani kwake. Sasa hata si hapa kufika ilikuwa ni shida, sababu hata ndugu wa marehemu, dada zake, wakubwa zake, hata walikuwa wakifika hapa anawafukuza.
Kwa hiyo ina maana nyumba hii wageni walikuwa hawaji?
Hii nyumba wageni haina.
Ukuwahi kufika kwa mwanao tangu ameolewa?
Yaani mimi sijawahi kufika. Mama mzazi alishafika, lakini aliyakuta hapa. Na mama na yeye yupo, kama atakuja kuhojiwa atakuja kueleza, na yeye ndio anajua vizuri, sababu amewahi kukuta hapa na kilichomkuta atakieleza.
Na kwa kipindi chote hicho mtoto wako anapitia hizo changamoto, mzazi unaona familia jinsi ambavyo mnaishi, ni pengine ni hatua gani mlikuwa mnachukua ili kuweza kutatua hii shida ambayo ilikuwa inaendelea kila siku?
Ili tumewahi kuliongelea mwaka jana, sababu mengi, binti yeye ni mpole sana na ni mvumilivu, alikuwa hatuelezi. Unaona, mpaka alipozidiwa ile ndio akaja nyumbani tukasuluhisha na tukajua sasa yameshaisha. Na kumbe ilikuwa bado anaendelea kukichini chini.
Mpaka alivyotokea aliyomkuta.
Okay. Kwa hiyo kama unavyomsikia mzee wetu hapa anatuelezea mazingira ya familia na maisha ambayo pengine alikuwa anaishi binti yake na mumewe, maisha ambayo kiukweli unaona kabisa kuna shida ambayo ipo, na mpaka sasa hivi ushirikiano kati ya familia ya mke, yani familia ya marehemu na familia ya mume hakuna, na hapa mpaka muda huu hakuna ndugu wa mume. So hamjawapigia simu pengine ndugu zake kuona mnafanyaje?
Ndugu wa marehemu walikuwepo na baba mzazi wa baba mwenye nyumba ameingia jana kutoka Moshi usiku, ila hajafika hapa. Ila tu ninavyohisi labda wako kwenye kikao chao huko. Wako sehemu labda kwenye kikao.
Mazishi yanafanyika lini?
Mazishi yanafanyika kesho Jumatano hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa. Okay.
Ndio.
Na taratibu zikoje? Mmepangaje sasa? Maana kama hivyo hakuna ushirikiano, naamini pia hata ratiba za mazishi hazijakaa sawa. Mmezipangaje?
Ratiba za mazishi wao wenyewe ndio walikuwa wanayo na mipango yote ndio waliokuwa wameiratibu. Sababu ilikuwa leo waje hapa asubuhi ndio tuje tupeane maelekezo. Na mpaka sasa hivi hawajafika.
Sawa.
Ndio.
Nataka turudi kwa huyo muuaji. Baada ya kuingia ndani, ulisikia labda pengine ameiba hata kitu au yeye alimfuata tu binti yako?
Huyu muuaji hajachukua kitu chochote. Na vitu vilivyokuwepo hapo sebleni, kulikuwa na TV kubwa, kuna laptop na simu mbili kubwa na ndogo moja, na hivi vitu vyote hakuvichukua. Ndio, ndio.
Kwa yeye lengo lake lilikuwa tu ni kumfuata na kummaliza, si ndio? Maana yake ndio hivyo, si ndio?
Ndio. Lengo lake yeye ilikuwa ni roho ya marehemu kumtoa uhai na alitekeleza.
Sawa. Naona nyumba ina fence na geti.
Ndio.
Kwa hiyo kwa stori za majirani ni kwamba aliruka au alifungua geti.
Huyu kwa majirani wanavyo nani wanadai aliruka ukuta kwenye kona ambayo ilikuwa ni ukuta ni mfupi.
Okay.
Ndio.
Okay. Sawa. Kiukweli ni tukio la kusikitisha sana, na baba anajitahidi kutueleza jinsi ambavyo imetokea hapa, na hapa yuko mama, wako ndugu mbalimbali. Kwa hiyo pia nitajaribu kuongea na ndugu wengine kama itawezekana, mama labda au binti wa kazi au majirani pia wao watueleze katika hili wana lipi la kusema na sisi. Kwa hiyo wewe endelea kubaki na sisi tukuletee taarifa hizi. Sasa ningependa kufahamu pia binti wa kazi yupo?
Binti wa kazi hayupo. Tukio lilipotoka siku hiyo ya Ijumaa, walipofika maaskari walimchukua kwa ajili ya kusaidia upelelezi, na maana kwa maanake yuko ndani.
Okay.
Ndio.
Hiyo ni kuanzia Ijumaa, si ndio?
Kutoka siku ya Ijumaa.
Okay. Na umefuatilia kujua kuona pengine wamefikia wapi na labda utaratibu wa kumwachia na vitu kama hivyo?
Utaratibu labda wa kumwachia au kutomwachia, sababu wahusika wa hapa waliokuwepo upande wa mwanaume ndio waliokuwa wanashughulikia, walisema bado yuko ndani, ila sielewi siku labda watamwachia lini.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwa ajili ya kusaidia tu upelelezi kwenda kutoa maelezo, si ndio?
Ndio.
Okay.